Tangia kuzinduliwa mpango wa huduma ya bima NHIF, wengi wa Wakenya wamejinasua kutokana na gharama ya juu ya matibabu, huku serikali ikijitahidi kuimarisha mpango huo na kuzindua mpango wa UHC maarufu Universal Health Coverage, ambao unapania kumpunguzia pakubwa gharama ya matibabu Mkenya wa kawaida. Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akizindua mpango wa UHC kule Mombasa, afya ni miongoni mwa ajenda nne kuu za serikali, huku serikali yake ikiajiri zaidi ya wahudumu 15,000 ili kuimarisha mpango wa afya kwa wote maarufu UHC.
Between 2013 and 2018. In addition, 15,234 healthcare workers were recruited under the Universal Health Coverage Program and COVID Management Program. And in addition, community health coverage has been increased from 10% in 2013 to the current 91%, reflecting enhanced capacity of the community health workforce following the establishment of 8,663 community health units across the country. This will enhance efficiency and promote evidence-based decisions on health matters. In view of these, there is need to ensure that the strategic direction of universal health coverage in Kenya is clear. And in this regard, my administration has developed the Universal Healthcare Coverage Policy covering the period 2020 to 2030 to guide the acceleration of the progress in attaining universal health coverage.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anasema mpango wa UHC unanuia kuwakwamua Wakenya kutokana na gharama ya juu ya matibabu, akisifia mpango huo ambao anasema utasalia kuwa historia katika taifa hili.
UHC ni mpango wa kusaidia wananchi wale wako mbele yetu na wale wanatuona na TV na Wakenya wote kwa ujumla. Hii ni kitu ambayo itagusu mtu mwenyewe, bibi yake ama bwanake, mtoto wake na wengine ambao wako hiyo nyumboma yao. Hiyo ni mpango, Mheshimiwa Rais, ambao imefanyiwa kazi wakati mrefu sana. Ilianza na hata Sicily wakati alikuwa huko Wizara ya Afya, Anyang' Nyong'o wakati alikuwa Wizara ya Afya. Lakini wewe Mheshimiwa Rais ulipotuongoza kutoka mbele, when you gave us the political will to go ahead with UHC, ndio sasa Mheshimiwa Rais unaona imeanza leo na imeanza hapa Port Reitz na imeanza saa hii, na hao wananchi wajionea historia ikifanyika hapa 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 kikao hiki. Mmefurahia hiyo maneno jameni?
Ni mpango ambao umesifiwa na viongozi mbalimbali nchini Kenya wanaosema kwamba mpango wa NHIF na UHC umekuwa wa manufaa zaidi kwa Wakenya.
Rais, kati ya ajenda zako nne, ikiwa kuna ajenda ambayo ilimgusa Mkenya wa kawaida, yule wa chini kabisa, si ajenda nyingine, ni ajenda hii ya UHC. Hakuna serikali ambao itaendesha nchi ikiwa watu wake ni wagonjwa na hawana kwa kwenda. Kwa hivyo mwanzo ni uzima, mengine baadaye.
Mwalimu Julius Nyerere alivyosema ya kwamba Afrika ni moja na binadamu wote ni sawa. Ni kwa sababu kwa hivyo serikali ya Uhuru Kenyatta ameanza hii miradi ya National Health Insurance Fund. Si National Hospital, sasa ni health. Kwa sababu tunajua ya kwamba wananchi wote wa Kenya ni sawa. Na katika constitution yetu, katika katiba yetu, kipengele 43, kila Mkenya na haki kupata afya bila kulipa chochote saa yoyote wakati wanataka, ama sivyo? Na leo hii tumeanza safari kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya kutoka leo mbeleni atapata afya nzuri bila kulipa chochote. Sawa sawa.
Najua hali ya huduma ya afya ilipokuwa siku zile na hali ya huduma ya afya iko sasa namna gani, mimi najua. Sasa wengi wanaweza kusema wanavyotaka kusema na ni yao waseme, but we know the truth, pale tulipotoka na pale tulipo sasa. Na hayo yote yasingeweza kukamilishwa kama Kuwa na ushirikiano wa kufanya.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, mpango wa NHIF na UHC unaotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni umekuwa wa manufaa zaidi kwa wafanyikazi wanaohudumu katika kaunti hii. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi kaunti ya Trans Nzoia Samuel Kiboi, mpango huo umekuwa wa manufaa kwa wafanyikazi ikizingatiwa kwamba wamekuwa wakipokea huduma za afya kwa gharama ya chini.
Universal care imeweza kuwa ni manufaa katika jamii ya Trans Nzoia. So hii yote ningetaka kusema serikali kuu ya taifa ya Kenya imeweza kujitolea kuona ya kwamba jamii ya Wakenya wanapata huduma iliyo ya faida, ya manufaa kwa ajili ya afya zao. Wanapoelekea katika mahospitali wanazipata zile. Ndipo tungetaka kuhimiza wakuu wa wilaya, machifu na hata watu wa nyumba kumi waweze kuona ya kwamba watu wote wameweza kusajiliwa katika NHIF ili wanapoelekea katika mahospitali wasiwe wakipatikana katika nafasi wasioweza kuhudumiwa, ili huduma iweze kuweko. So universal health care ilikuja ni kwa manufaa ya mtu wa chini ili aweze kupata manufaa, na manufaa hii itategemea.
Kiboi anairai serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuwalipa wafanyikazi pesa kupitia mpango wa UHC na NHIF ili kuwezesha kupokea huduma za afya.
Na tungetaka kuomba county government, pesa zote ambazo zinakusanyika katika mambo ya NHIF zinapokuja kama return money ziweze kufikia mahospitali ili iweze kuhudumia wananchi katika mahospitali, maana wengi muda imekuwa ni muda pesa hizi hazipatikani katika hospitali zetu. Ndipo tunaona ya kwamba unaposikia lawama ni kwamba idara ya afya haiwezi kupeleka pesa katika hospitali licha pesa zinarejeshwa kutoka NHIF ili kunufaisha wote ambaye wako katika mahospitali katakata, masaanati zote ziko. So tunaomba county government pesa hizo zinaporejeshwa siende direct katika mahospitali na isiletwe katika county pool ambaye inakuwa ni vigumu kugawa hizi pesa. Zile jinsi imegawiwa Nairobi, kutokana watu NHIF wameweza kukadiria kila hospitali inapata hii, hizo pesa zingestahilika zote ziingizwe kwa hospitali na iweze kufanya manufaa, maana pale wagonjwa watapata dawa, maana pale wagonjwa watapata, wale wamama watapata pale towels ya watoto, kwa maana hizo pesa zitafanya kazi. Lakini zikiingia katika county pool, pesa hizo zitapelekwa pale kwa kupendelewa. So tungetaka kuomba NHIF pesa zote ambazo zimekusanywa katika county governments hospitals siweze kurudishwa kwa mahospitali for the betterment of those residents within that area.
Katika mpango huu wa NHIF na UHC, mamilioni ya walimu pia wamefaidika ikizingatiwa kwamba wamekuwa wakipokea matibabu katika vituo mbalimbali vya afya bila kutozwa ada ya juu. Kulingana na katibu mkuu wa walimu KNUT tawi la Trans Nzoia George Wanjala, licha ya walimu kuwa na bima mbili za afya ya AON Minet pamoja na NHIF, bima ya NHIF imekuwa ya manufaa zaidi kwa walimu.
Sisi kama walimu tuna cover ya matibabu. Hiyo ni bima ya matibabu ambayo inaitwa AON Minet, na vile vile walimu kama wafanyikazi wengine wote wa taifa wana bima ya kitaifa inayoitwa National Hospital Insurance Fund. Bima hizi ni za muhimu sana kwa sababu pale awali tulikuwa na shida sana ambayo ilikuwa inawakumba walimu wetu. Mara nyingi ungepata kwamba mtu anaitisha mchango ili aweze kugharamia gharama ya matibabu, na mchango huo pengine pesa zisitoshe. Ungeona kwamba mwalimu huyu anaumia sana, hata mwishowe tuliwapoteza walimu wengi kutokana na kutoweza kupata fedha za kutosha za kugharamia matibabu ya hospitali.
Licha ya walimu kuwa na bima ya AON Minet, Wanjala anasema kwamba walimu wamekuwa wakipitia changamoto pindi wanapoelekea hospitalini ili kutumia bima hiyo.
Licha ya hayo yote, tuna changamoto nyingi sana pengine ambayo tunapitia na AON Minet. Tungependa tu kuwasihi kwamba waweze kuimprove their services. Walimu wetu mara nyingi ataenda kule hospitalini Minet, anapofika kule unaambiwa kabla hujatibiwa pata approval, na hiyo approval inachukua masaa. Mtu atatoka saa 2 anangojea approval mpaka pengine saa 10 ndio hiyo approved, na pengine anataka kutibiwa, ndio daktari amemwangalia, ameona mtu huyu, mwalimu huyu Anastahili kuwa admitted, anastahili kulazwa. Lakini ajabu ni kwamba Minet inasema hapana, mwalimu huyu atibiwe kutoka nyumbani. Jambo hilo limetukera sana, na tungependa Teachers Service Commission na serikali kwa ujumla waingilie jambo hili ili walimu wetu waendelee kupata matibabu. Anapoingia hospitalini mgonjwa, kama ni kulazwa alazwe, kama ni kutibiwa atibiwe mara moja, arudi nyumbani. You cannot wait for approval ili hali mtu ni mgonjwa. In the unlikely event or in the likely event kwamba mtu huyu ama mwalimu huyu, in the unfortunate event kwamba mwalimu huyu aage, on the waiting bench, ni nani atalipa huyu mwalimu? Ni nani atalipa familia yake? Kwa hivyo tunauliza kwamba AON Minet, they should up their game.
Wanaharakati katika kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na Kefa Were wanasema mpango wa UHC na NHIF ni muhimu zaidi kwa Wakenya.
Nchi yetu ya Kenya tumeona serikali ikiweka mkazo sana kwa swala la universal health care. Na tukaambiwa na tumeona kwamba rais akiwa kule Mombasa, alikuwa Nyeri, kuna wakati amekuwa Kisumu na maeneo kadhaa katika nchi yetu. Ukiangalia kwamba madhumuni ya universal health care ilikuwa ni ya muhimu sana kwa sababu inarahisisha ama inajaribu kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida anapata afya nzuri, hasa kwa upande wa matibabu, wapate matibabu ambayo haina bei kali, matibabu nafuu, ili mtu akigonjeka asiogope kwenda hospitali kwa sababu ya kuuza shamba ama kuuza ng'ombe ama kuuza mali yake. Badala yake wajitokeze Wakenya wote ama wana Trans Nzoia hasa wajitokeze, ili kwamba universal health care ni ya muhimu kwetu sote kama Wakenya. Kama umejiandikisha pia katika NHIF, ukiwa mwanachama wa NHIF, tumehakikishiwa kwamba sasa itakuwa inapunguza ile gharama ya matibabu, swala ambalo limefanya Wakenya wengi kuwa maskini, wameuza mali yao na kuwatibu ndugu zao ama jamii, na at the same time huenda hata wengine wamekufa na miili pato inashikiliwa katika mahospitali mbalimbali kwa sababu ya gharama ambayo iko hospitalini.
Wanaharakati hao wanaitaka serikali kuu kuhakikisha kwamba inaziba mianya ya ufisadi katika mpango wa UHC ili kuhakikisha kwamba unafanikishwa kikamilifu nchini.
Kwa hivyo tungependa kwamba hii mradi wa Universal Healthcare na pia NHIF ambaye pia imekuwa na mambo kadhaa, serikali iweze kustreamline kuhakikisha kwamba ufisadi hauwezi kupatikana, ili Wakenya wote watibiwe kupitia wakati hizo za NHIF na walipiwe bei yao ya matibabu, ili kwamba kila Mkenya awe na afya nzuri.
Wanasiasa nao katika kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Kabumboi Ben Wanjala Mlipuko wanaitaka serikali kuanzisha mpango wa kuhamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa bima ya afya.
Wakenya sasa wana mzigo mkubwa kama taifa, uchumi umeharibika. Mimi ningelipenda kuuliza serikali pamoja na viongozi tuhamasishe watu wetu sana kuwekeza pakubwa na kujisajili katika NHIF card, sababu mtu anaweza kuwa mgonjwa na sababu hana pesa hataweza kuweza kujitibu, lakini akiwa amepata huduma hiyo ya NHIF itaweza kutusaidia. Kwa hivyo kama viongozi ni vizuri tuelekeze watu wetu, kwa sababu hii ni kama kujiwekea hazina atakayekusaidia wakati ambao hauko tayari.
Sasa ni wito kwa Wakenya kuhakikisha kwamba wanapata bima ya afya ili kuhakikisha kwamba wanajipunguzia mzigo mkubwa wa gharama ya juu ya matibabu.
Kwa hivyo mimi nataka niombe kwamba wodi ya Kabumboi, kila Mkenya mahala popote alipo, tuweze kujisajili kwa wingi katika kadi ya NHIF ili iweze kusaidia watu wetu wakati ambapo hatuna pesa.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba wananchi kwa jumla waweze kuchukua bima ya kitaifa, National Hospital Insurance Fund, wajiunge na bima hiyo hivi kwamba wanapopata shida ya magonjwa gharama itakuwa nafuu, hawataweza kugharamika tena. Kwa mfano, mwananchi wa kawaida ambaye yuko informal employment anahitajika kulipa tu shilingi 500 kila mwezi, na kwa mwaka inamaanisha atalipa tu shilingi 6,000 peke yake.
Na ni afueni kwa wafanyikazi wa Trans Nzoia County Government kwa kupata insurance cover jamii yote. Najua ya kwamba familia zetu sasa zitakuwa ni afueni, maana NHIF ilikuwa ni kama ni kiwango ndogo, haingeweza kusaidia wafanyikazi.
George Etyang, makala maalum katika kaunti ya Trans Nzoia.